No longer standing there pleading for you. He is seated at God's right hand. Praise the Lord. Na hapo at the right hand of God tunaambiwa in Romans chapter 8 verses 34, he is praying for us. That is where he is. At the right hand of God. If you are thinking, kama umekuwa na mazoea ya kufikiria at the altar is where everything is good. At the altar is where all our answers are received. Let me inform you, there's a place far better than the altar. It is at the right hand of God. Oh, praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. One problem I have with the altar is this. Mara nyingi watu wakitumia hii concept ya altar, wanatumia hiyo concept ya altar makusudi, maana wao wenyewe wana dhambi. Angalia Hebrews chapter 6 verse 4, verse 5 na verse 6. Let us go there. Hebrews chapter 6. Tufungulie hapo msee. Ama ni bamze. Tufungulie tu. Hebrews chapter 6 verses 4. Tasoma kwa Kiswahili kweli msee? Utaweza make. Hata mimi nisome, endelea kutafuta chapter 6 verse 4. The Bible says this. Please listen. Tunaambiwa verse 4, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za thamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Hebu listen, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya ngapi? Many people who still want the altar. Niseme ninyi nyote? Hapana, wengi. Hii concept ya altar imekuwa njia ya kujificha, maana wao wenyewe Ukristo waliasi. Na maana Ukristo waliasi, wanatafuta madhabahu ambayo itawaongelea, maana wanajua wao wenyewe wamefail. Wao wenyewe hawaishi maisha ya utauwa. Na sisemi ni wote, lakini kuna wengi ambao wametumia wazo hili la madhabahu ili sadaka hizo ziwaongelee wao wenyewe. You see, this concept ya sadaka inaongea imetoka Hebrews chapter 12 verses 24. Inasema damu ya Abeli ilinena, lakini tuna damu ingine zaidi inayotunenea. Na bila kufikiria damu ya Yesu imetosha. Wanasema kwa hivyo dhabihu huongea. Damu ilivyoongea, sadaka inaongea, kama vile dhabihu ama damu ya huyo mtu, what is his name? Abeli iliongea. And so that is what the doctrine of kuongea ilitoka. But let me tell you something strange. Other than Jesus Christ then on the cross, kuna wengine ambao wameitwa kwenye madhabahu. Do you know who they are? Ni mimi na wewe. Romans chapter 12 verses 1, the Bible says, offer yourselves as living sacrifices. Sisemi kutoa pesa ni vibaya, tutafikia story ya do. But the thing is, kuna wengi ambao badala ya kujiweka wao wenyewe kama dhabihu iliyo hai, waliweka pesa ziongelee. Hata wengine wakatoa shamba ziongelee kwa ajili ya mjengo. Fungu la 10 wanaziweka ziongelee bila kujua kuwa ndio wao wenyewe dhabihu zilizo nini? Acha niwashtue. The book of Revelation, can you go there? I know this verse, many people have not seen it before. Revelation chapter 6 verses 9 and 10. Nimeanza kutambua watu wote sio ambao wanasoma Biblia kama mimi. Revelation 6, 9 and 10. Listen. Thank you. 9 inasema hivi kwa Kiswahili. Hapa inahusu mihuri ambayo ilikuwa inafunguliwa. Hebu listen. Na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona, listen, chini ya madhabahu roho Zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Verse 10. Wakalia kwa sauti kuu, listen, wakisema, "E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki, listen, damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?" Indeed, blood speaks. The blood of Abel spoke. The blood of Jesus continues to speak for you and me. But let me tell you, in the end, kutatafutwa wale ambao their blood is speaking under the altar. Are you there? Let me tell you, unapokuwa sadaka iliyo hai, mapito unayopitia ndio madhabahu yako. Magumu unayopitia ndio madhabahu yako. Maana utateketezwa aje na upatikane chini ya yale madhabahu kule mbinguni? Ukiongea ukisema tulipizwe kwa wale wote ambao walitusumbua na kutuangamiza. Ndio nasema wengi badala ya kuleta wao wenyewe wawe sadaka zilizo hai, wanajifadhili na zile pesa ambazo wanatolewa. Let me tell you today, sadaka yako haitakunenea wewe usiponena. Na utanena ukiwa sadaka iliyo hai katika madhabahu ya mapito ya dunia hii. Ni wewe unaongea na sio sadaka yako. Na kama sadaka utatoa, hebu na itoke pahali wewe mwenyewe ni dhabihu iliyo hai. Praise the Lord. And that's the truth, my friends. Kama ni tithe, itoke from a living sacrifice. Kama ni offering, from a living sacrifice. Kama ni kusimama na pastor, it is coming from a living sacrifice. Wow. Ni wewe unajinenea. Ndio maana the Bible says you come to the throne of grace. Hallelujah. Ni wewe, sio fungu kumi yako, sio kusimama na pastor kwako kutakuja hapo. Tell your neighbor ni wewe. Tell your neighbor it is you. Simwambie in case you did not know. Wewe ndio sadaka. Are you burning bright as a living sacrifice? And this is ajabu. Wakati mwingine nikipitia mapito najihisi ni kama nachomeka, kama nakaangwa. Ambia Mungu, the way I'm hearing myself, it's like I'm being cooked alive. Sababu kweli ni na wewe ndio sadaka. What an amazing truth. You are the sacrifice. So when they disturb you, rejoice at the sacrifice. The sacrifice inaangamia na bado iko hai. You are like the burning bush. It is on fire but never burnt. Hebu look at your neighbor, mwambie kumbe wewe ni burning bush. Ama muulize wewe ni kasinga. Your work is kutoa syuki. What are you today? What is speaking in the presence of God? And what will be found beneath the altar when the Lord will be coming? Will you be found there? Will your blood be speaking there because of all you have gone through?